Excellency the President, Dr. William Samoei Ruto, Your Excellency the Deputy President, Kithure Kindiki, viongozi wote tulio hapa na kanisa yote, Bwana asifiwe. Mũndũ ũranyona nĩ angeithie ũguo. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Jesu nĩ mũrĩithi. Your Excellency the President, nilipochaguliwa Laikipia, one of my themes ilikuwa kukuwa na usawa, which is equity. Nikaanza kushikana na Wakorino wa Laikipia, wakanifunza kuimba mpaka kupiga ndarama, wakanifunza kuipiga. Leo shida tu sioni ndarama ikiwa huku, lakini ningewaonyesha vile Wakorino wangu walinifunza kuipiga. Your Excellency the President, nikiketi hapo nimekumbuka kitabu cha Numbers 13 where Moses sent the 12 spies waende kule Canaan waangalie vile kuko. Out of the 12, only Joshua and Caleb walirudi wakasema kuko sawa na watawezana. Your Excellency the President, today we are here to tell you, we are your Joshua, we are your Caleb. Endelea kukumbuka wale watu ambao walisahaulika. Endelea kukumbuka Wakorino. Endelea kukumbuka zile kabila ndogo. Endelea kukumbuka kwenye hakuna maendeleo katika hii nchi. We will get to Singapore, we will get to Canaan. Na Mungu atatuongoza mpaka tufike huko. The second thing, Your Excellency, nikakumbuka Matthew 9:37. Nao Yesu aliambia wafuasi wake, kazi ni mingi, wafanyikazi ndio wachache. Your Excellency the President, umeamua kukuwa huyo mfanyikazi mchache na tunakuombea. Saidia Wakenya, hiyo ndio kazi Mungu alikutuma. Weka manyumba, weka afya mzuri, weka ukulima mzuri, weka barabara mzuri, weka elimu mzuri, mpaka Wakenya wetu waweze kufika pahali wanavyotakikana. Ya mwisho, Your Excellency, ni kusema mimi nilianza kufuata siasa nikiwa msichana mdogo sana. Na Your Excellency, nimefuata ile maendeleo imekuwa katika hii ikulu kutoka nikuwe mdogo. Nilikuwa naona kanisa yangu ya PCEA wakikuja katika ikulu, na hiyo ilikuwa mzuri sana. Hiyo wakati kanisa yangu ilikuwa inakuja PCEA huku ikulu, sikuwahi kuona mtu alitukanana. Tulikuwa tunafurahi na tunashangilia tukifika huku. Today, Your Excellency the President, Wakorino hawatatukanwa juu wamefika ikulu yako siku ya leo. Hiyo tumekataa. Na mimi kama mama Laikipia, na sasa nitasema hata nini, kwa niaba ya wana Laikipia Wakorino, niseme Wakorino wote, msikubali kutishwa na mtu yeyote. Nyinyi ni Wakenya halisi, watoto wa Mungu, na mnatoshana na Mkenya yeyote aliyo katika hii nchi. Hiyo muweke kwa roho, na mkitoka hapa mtembee na shingo na kifua zikiwa juu juu. Nyinyi ni Wakenya halisi na mnatakikana kuheshimiwa na kupatiwa nafasi kama wale watu wengine. Your Excellency the President, ni kushukuru kwa niaba ya counties kama yangu. Kaunti ya Laikipia ambayo ilikuwa kaunti pia ilikuwa imesahaulika. Asanti, umetukumbuka. Na mimi kama mama kaunti wa Laikipia, Your Excellency, nakuambia hatutishiki, tunakaribisha maendeleo. Tafadhali hii wiki na hiyo ingine ukipata nafasi, ita wana Laikipia huku, hata sisi tukuje huku tuelewe nchi iko aje na tukaribiwe na tusikie vile wengine wanasikiza. Hakuna Mkenya aliye mkubwa kuliko Mkenya mwingine. Sisi zote tunatoshana na tunakushukuru kwa hiyo nafasi umetupea. Ya mwisho kabisa ni kuambia Mwalimu Esther, ulipokuwa unaongea hapa, His Excellency the Deputy President aliniangalia na sijui kama niko na ruhusa kusema hii, lakini akasema Mwalimu Esther ni fire. Mwalimu Esther ni fire, si fire. Asanteni sana na Mungu awabariki.